Karibu tena mtazamaji. Bila shaka imekuwa ni wiki ya matukio na tukipiga jicho na darubini kuangazia matukio ya wiki hii ni kama haya: utendakazi wa Profesa Kindiki, na hii leo tumeona kwamba naibu rais Kithure Kindiki ametoa taarifa mara ya kwanza tu kuzungumzia utendakazi wake na kusema kwamba atashirikiana na Rais William Ruto kuleta usalama nchini. Tukisonga mbele ni mtihani huu wa KCSE mtazamaji, ambao uling'oa nanga siku ya Jumatatu rasmi, ijapokuwa kumekuwa na shakashaka tu kuhusiana na wizi wa mitihani. Yote tayachambua hapa. Na juhudi za amani Sudan Kusini, Rais William Ruto amekutana na Rais Salva Kiir pamoja na naibu rais wa zama ili kuleta utangamano, japokuwa wamepatiwa wiki mbili walete makubaliano. Yote hayo ni ndani ya juhudi za amani Sudan Kusini. Na uchaguzi wa Marekani kubwa zaidi ambalo tumelishuhudia wiki hii, Donald Trump akimlambisha sakafu Kamala Harris kama rais wa 47 wa Marekani. Mtazamaji, bila shaka sipo peke yangu, niko na kikosi kizima cha wahariri mahiri. Sasa sijui kama mtaniita mhariri mdogo ama mchanga. Karibuni sana, nipo naye Steve Musamali, mhariri wa Kiswahili ndani ya Taifa Leo. Sijawahi kuona na suti, suti inakupendeza kabisa Musamali. Sylvester Mukele, kwa mara ya kwanza tunakutana, mhariri wa Taifa Leo, na bila shaka tuko naye binti hapa Roslyn Obala, ni mhariri mpangaji wa NMG.
Naam.
Ni kama marais na manaibu wao kwa sababu idadi imekubalika. Mtazamaji, nimejuza kwamba kama sijagonga meza mduara haijaanza, basi mduara inaanza sasa hivi.
To my Kenyan community here and around the world, I stand here as the first Kenyan-born person ever elected in an office in the United States, y'all. The whole entire U.S.
Yes.
Huyu msichana ametuweka katika map ya the whole world.
Jamani, tumpatieni makofi. Wanasema kwamba mwanamke aking'aa dunia nzima inang'aa. Ndio Mkenya wa kwanza huyo kushinda kiti cha ubunge kule Marekani, bunge la Minnesota. Unasemaje Roslyn, kama mwanamke unajihisi vipi? Kidogo tu tungejipata Kisii hata sisi tukisherekea.
Nimefurahi sana kwa sababu umejua tumekuwa tukisema wanawake wapewe nafasi hata hao wakuwe viongozi. Naye huyu hajapewa hapa Kenya, ameamua kwenda Marekani kujitafutia.
Naam. Naam.
Sasa hiyo ni furaha na shangwe sana kwetu.
Sylvester, labda inatoa picha gani hasa ulimwenguni, na tukiileta hapa Kenya, tupo tayari kumwona mwakilishi wadi mzungu akijitokeza na kusema hata mimi pia nataka kuwania?
Naam. Nafikiri kwamba ni picha nzuri hasa kwa sababu tumewahi kuwa na rais pale, rais Marekani ambaye ana asili ya Kenya, na ni fahari kubwa kwa Wakenya kuona mwenzao akiwa aking'aa katika midani za kimataifa.
Naam.
Kwa hivyo nasi tunafurahi na tunaona fahari kwa msichana wetu Momanyi kunyakua kile kiti cha Minnesota pale, atatuwakilisha na tunajihisi kama sisi nasi tunatosha katika midani ya ulimwengu.
Huu ni wenu wa nyumbani, naona Mukele ni wenu huyu.
Kenya.
Musamali, tukimalizia kwa hilo, kwa hivyo tuseme Barack Obama aje Kenya sema nataka uongozi, hatutasema hajui Kijaluo.
Ajabu ni kwamba hali ikigeuzwa, hata hiyo Barack Obama wakati ule mwingine alipowania urais, wapo wadadisi wengi waliosema kwamba iwapo angewania urais nchini Kenya, ajabu ni kwamba huenda hata asingeshinda. Kwa hivyo kwa namna fulani kidogo Wakenya huwa hatujithamini, lakini ulimwengu unatambua juhudi za Wakenya.
Naam.
Na sifa mojawapo ya Wakenya ni kwamba ni watu wa kujituma sana. Kwa hivyo Mkenya yule anapeperusha bendera kule katika ulingo wa kimataifa na ni jivunio kwetu kama taifa. Naam.
Na tukisonga mbele tu kuhusiana na hilo, kwa sababu kuu zaidi ambalo tumelishuhudia wiki hii ni uchaguzi wa Marekani, na tumeona kwamba safari ya Donald Trump kwa mara ya pili sasa amejitosa tena. Wanamuita nguli, wanamuita mwanasiasa ambaye ameruka visiki vingi sana, ikiwemo ni kukwepa risasi na msururu pia wa mashtaka. Donald Trump kwa mara ya pili kama rais wa 47. Je, atatimiza ahadi yake Sylvester?
Naam, atatimiza kwa kiwango fulani, na pia inategemea unamtazama kwa upeo upi. Kwa mfano kama Namtazama kama Mkenya ama mtu yeyote mwingine kutoka nje ya Amerika. Namtazama kama atakayetimiza labda ahadi ndogo kwa mataifa ya kigeni, lakini kwa sababu ni kiongozi anayependa sana nchi yake, anasema Americans first, yani Amerika inapewa umuhimu.
Naam.
Kwa hivyo utakuta kwamba kama Marekani watanufaika zaidi, Marekani atanufaika, lakini kulingana na historia nchi za nje zitaumia kidogo, hasa Afrika. Sera yake na nafikiri falsafa yake haipendi Afrika kiasi.
Namwona Roslyn Obala anacheka sana. Hata kuna wakati ni yeye ama ni Biden ndo mlipiga picha pamoja. Kuna wakati ulizuru Marekani. Uko na historia ya ndani ya Marekani.
Nilikuwa Ufaransa.
Je, unahisi kama anavyosema Sylvester, falsafa ya Trump itaumiza Afrika ama kuna wale ambao wanajihisi kana kwamba pia Afrika tutafaidika haswa kwa masuala ya kiuchumi?
Tutafaidika na pia kuna watu wanaenzi haitakuwa mzuri. Unajua Trump anakuja mula wa pili.
Naam.
Na ukiangalia wakati alikuwa na campaign alikuwa anaambia watu zile vitu atafanya. Na tu kuona sera yoyote alikuwa anasema ya Afrika, as in African policy.
Naam.
Sasa tunangoja naye aingie tuone ni nini atafanya. Ukiona kama huyu mwenzake President Joe Biden, kuna vitu mingi sana ameanzisha Afrika.
Naam.
Hata Kenya kuna zile ahadi tumepewa mingi na wamekuwa wakifanya na serikali. Sasa hiyo ndio tunangoja tuone kama Trump wakati ataingia ataziendeleza ama atasema sasa mimi hii ni mula wangu, wacha nianzishe zangu naye ya kipindi cha lala salama, kwa sababu naye akiingia hii mwaka 4 atakuwa anaangalia ni nini niliahidi wa Amerika niwafanyie na ndio nisaidie nchi zingine. Ukiangalia desturi ya chama ya Republicans policies zao, utaangalia ni sana sana ni uchumi. Na hiyo ndio tunasema hata akiingia pale tutaangalia. Unajua sasa tuko na AGOA, tuko na
Na inafaa kukamilika mwaka 2025. Sasa hatujui kama ataizima.
Sasa hizo ndio tutangoja nayo. Unajua hata Trump wakati wa kitambo alikuwa haongei sana juu ya climate change, na ndio sahii anaingia kama dunia inaendelea kuzungumza maneno ya climate change.
Naam.
Sasa tutakuwa tunaangalia kama hiyo pia atapatia kipaumbele ama ataendeleza ile msimamo wake. Alikuwa anasema mimi sisimami na watu wanakuja mkutano hizi za COP na hatuoni ni nini inatoka wakishakutana. Lakini ile ingine ni kuwa ile itafinya, na nafikiri hata Wakenya wanaogopa sana, ni ile ya illegal immigrants. Juu hiyo naye alisema ndio itakuwa ya kwanza akiingia kushughulikia.
Wahamiaji, naam.
Ni kama umekuja Amerika na una makaratasi mazuri, urudi kwenyu. Kama we ni mtu unafanya unauza madawa za kulevya ama uko na historia ya criminal ama nini, urudi kwenyu. Sasa kuna wale watu wengi wako huko wanahofia naye akiingia wote watajipata wamefanya nini, wamerudi nyumbani. Lakini unajua tena venye ameingia watu, kuna wenye walikuwa wanatarajia hataipata, lakini naye venye amechaguliwa imeshtua watu sana. Watu wengine wanasema ni kama
Kama Musamali, kwa sababu duru zinaarifu kwamba Musamali yeye ni wa Democrats.
ni wa Democrat. So watu wanasema hawakutarajia ati kwanza atarudi, ya pili hawakutarajia atashinda venye ameshinda.
Naam.
It's historic. Because ukiangalia unapata hata zile kura anapata sahi, hata ikienda na ile projections tunaona atapata mingi zaidi. Popular vote, yeye ndiye wa kwanza wa Republican kuipata after 20 years.
Naam.
Naye pia Electoral College, unajua ile wa kwanza walimchagua 2016 alipata 306. Naye Biden akakuja akapata 306 2020. Naye saa hii ukiangalia anaweza kuwa ameenda 300 and more. So hii unaona hata amepita kiwango. Popular vote pia ndio amechukua. Seneti amechukua. Sasa tunangoja House of Representative kama atapata the magic 218.
Haya maswala ni mengi na tayari mwelekezi ashaanza kunipatia alert. Ehe, ananiambia wewe kuku mgeni usiendeleze sana. Lakini Musamali, wewe kama Democrat
Naam. Hilo nakubali, hilo nakubali.
Kama Republican.
unakubali hili uliliona ama kabisa wewe ulikuwa unajua kwamba Kamala Harris anajitosa ndani, na limekufunza nini kama Mkenya?
Nakubali, naam. Mimi kama Mkenya mdemocratic, Ama mdemokrat. Ukweli ni kwamba, na kwa kweli ilivyo katika bara zima la Afrika, akali kubwa ya Waafrika walitarajia chama cha Democrat kimbwage Trump kutokana na sababu kadha.
Trump.
La kwanza ni kwamba amekuwa na msururu wa mashtaka mahakamani. Zaidi ya hilo amekuwa na misimamo mikali. Lakini sasa kile ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwamba licha ya hayo yote imekuwa ni rahisi kwake kumbwaga Harris.
Kamala.
Wachanganuzi wengi ukiangalia masuala ya Amerika kwa kina wanasema kwamba chama cha Democrat kidogo kwa namna fulani kilijikaanga kwa mafuta yake chenyewe, kwa sababu kilifanya mabadiliko katika usukani wa chama. Nafikiri kwamba ni siku 107 pekee.
Siku 100 ndo walianza kupiga kampeni, lakini
Na kumbuka kwamba mwanzoni kabisa tulikuwa tunamtarajia kwamba angeshindana na Biden.
Biden.
Kisha baadaye wakabadili baada ya kuonekana kwamba yule mzee kidogo alikuwa anazidiwa maarifa na Trump. Walipomleta huyu tukafikiri kwamba basi sera zake hizi za kupigia debe haki za wanawake na masuala ya afya ya uzazi na kadhalika, kwamba labda hilo ndilo ambalo lilikuwa ni swala kubwa kwa Wamarekani. Kumbe Wamarekani walikuwa na matatizo yao mengine ambayo yalikuwa yanafungamana na masuala ya uchumi pamoja na mfumuko wa bei za bidhaa nchini Marekani. Hapo ndipo kidogo waliteleza na Trump akawapiga chenga na akaingia. No.
Haya, shikilia tu hapo Musamali. Tunataka tuone picha yake Trump akijishebedua pale ambapo tayari alijitangaza kwamba ameshinda, lakini mwelekezi anasema muda umetupatia kisogo. Tuelekee madukani mtazamaji, tukirudi tunarudi na hiyo video tujione jinsi alivyojishebedua Trump kwa ushindi wake.
Sustainability becomes one of the biggest challenges that you will face when it comes to building movements, because burnout happens. You get tired. Always ask yourself the question, why did I even get here in the first place? One of the easiest or one of the best ways to do this is through this open canvas to movement building. That talks about three things in movements. You have the movement identity, you have the movement journey, and then you have the enablers.
Join Nation Sacco today and experience a financial partner that works for you. Call us or visit us at IPS Building on 10th floor, Kimathi Street, Nairobi. We are open to all. Nation Sacco, fulfilling dreams.
This NBA season, watch the world's best battle it out for glory. Every crossover, every dunk, every game-winning shot. Don't miss a single moment of this explosive NBA season.
Oh my God!
Every weekend from October 27th to December 1st. NTV, where every game comes alive. Your ultimate home for sports.
Many people have told me that God spared my life for a reason. And that reason was to save our country and to restore America to greatness. And now we are going to fulfill that mission together. We're going to fulfill that mission. The task before us will not be easy, but I will bring every ounce of energy, spirit, and fight that I have in my soul to the job that you've entrusted to me. This is a great job. There's no job like this. This is the most important job in the world.
Mtazamaji, mdahalo umechacha hapa ndani ya mduara. Kumbe mademocrats ni wawili, Sylvester pia amejitosa pale ndani, lakini mmemshuhudia Trump pale akijishebedua na kujipatia pongezi. Hili halijaonekana Kenya, na hata pia likionekana litaleta shida. Unasemaje Sylvester kuhusiana na hilo? Ulisikiaje kwanza wewe kama Democrat?
Mimi Kwanza niseme kwamba matokeo yenyewe yalikuwa mshangao mkubwa kwa Wakenya wengi na labda Waafrika wengi, na nimesikia pia kule India walikuwa wanategemea sana msichana wao ambaye ni Kamala Harris, wanamchukua kama wao, walitegemea sana ashinde, kwa hivyo walitarajia sana.
Uchungu. Naam. Kamala.
Kwa hivyo nahisi kwamba tulishangazwa sana wengi ambao tulitarajia Kamala Harris ashinde jinsi kura za maoni zilivyokuwa zimesema. Trump alikuwa ameeleza mapema kwamba hata anaweza jitangaza bora tu aone dalili kwamba anaenda kushinda.
Za kwamba yeye ndio mshinda.
Naam, hata Kamala Harris nakumbuka nikihariri habari moja kwamba Kamala Harris alikuwa tayari kumkabili mitandaoni iwapo angejitangaza mapema, lakini nafikiri wakati huu ambapo alikuwa anajitangaza mshindi mapema, tayari dalili zilikuwa zimeshaonekana kwamba ameshinda.
Ameshinda.
Kwa hivyo nafikiri Kamala Harris hakuwa na lingine ila kukubali na kutulia.
Kubali tu. Ehe, na kunyamaza kidogo.
Naam, naam,
Lakini kuna hili swala, kwa sababu leo tunazungumzia swala zima la demokrasia, na Marekani imekuwa ikiaminiwa sana kwamba imeshikilia demokrasia.
naam.
Lakini ni kwa nini hatujaona kama Marekani imeweka urahisi wa kumchagua mwanamke kiongozi? Roslyn, mbona unacheka kama naibu? Kwa sababu ule umbali ambao wameenda sana tuseme ni kuwa naibu rais peke yake. Kwa nini? Kwa nini haijakuwa rais ama Kamala alikosea?
Hakukosea na, nafikiri chenye naweza sema ni venye Musamali amesema ni kuwa alikuja too late. Unajua wakati Biden alikuwa ameona hataweza, angejing'atua mapema na apatie Harris nafasi kujitayarisha. Naye akakuja ni kama tu anaingia kampeni sasa ya kumaliza na kwenda uchaguzi. Naye kitu ingine, Democrats wangefanya primaries, naye sasa angekuwa amepata mandate ya Democrats, kwa hiyo mchujo ndio sasa aseme mimi nimechaguliwa na watu wa chama yangu, lakini hiyo haikufanyika.
Naam.
Alichaguliwa baada ya Biden kutoka. Naye ukiangalia uchaguzi wa 2016 ile Hillary alikuwa amemenyana naye Trump, naye alipata popular votes, alichaguliwa.
Naam.
Ni tu sasa ukirudi kwa Electoral College, naye zile swing states ama battle states hakupata ile namba inahitajika ya Electoral College kushinda, lakini alikuwa amechaguliwa na kura ya juu zaidi. Naye ukiangalia saa hii hata kama bado wanaendelea kuhesabu kura, unaona Kamala Harris hatafika mahali Hillary alifika. Na kama angekuwa ameanza mapema, nafikiri hata angefanya vizuri zaidi kuliko venye.
Kwa hivyo kosa moja ni kwamba hakuanza mapema. Musamali, ulikuwa umegusia vigezo kadhaa, lakini kabla hujaongezea vile vigezo ambao uko navyo, kuna wale ambao wanajihisi pia Kamala alijionyesha kama flower girl, alikuwa anacheka cheka sana kuleta waimbaji na kuwashirikisha, labda angetoka na ile nguvu angurume kama Trump.
Naam, naam. Naam, naam. Aha.
Sijui kama unakubaliana na hilo.
Nimefuatilia maelezo ya wachangiaji wengi katika taifa hilo la Amerika, na wengi kwa kweli wanaafikiana na kile ambacho wamekisema kwamba kwa bahati mbaya Kamala Harris hakuridhisha Waamerika wengi hasa kuhusu sera yake ya uchumi. Masuala ya kijamii kwa namna fulani ndiyo, lakini pia kumbuka kwamba lipo ile suala tata la uavyaji wa mimba ambalo lipo tabaka fulani la watu ambao wanaamini kwamba kimsingi wao ni Wakristo. Kwa hivyo walikuwa wanahisi kwamba mtazamo huu ulikuwa unakiuka maadili pamoja na baadhi ya mienendo ambayo imekuwa ikipigiwa debe kama mfano wa kuigwa katika taifa hilo. Hilo ni la kwanza, lakini sera yake kuhusu uchumi ilikuwa ni hafifu, na baya zaidi ikawa ni kwamba mtangulizi wake ambaye ni Joe Biden, yeye akiwa naibu wake, amefanya kazi duni kidogo ikija katika masuala ya uchumi. Ndio sababu taifa la Amerika kwa sasa lina changamoto kubwa sana ya mfumuko wa bei.
Naam.
Dola imedorora kwa kiasi fulani, na pia kuna ongezeko la ukosefu wa nafasi za kazi. Walipomsikiliza kwa makini wakati wa midahalo hakuwaridhisha, wakawa nahisi huyu ni kama ni mtu ambaye acha niite kwamba ni joka, hakuwa tayari ameiva ili kushikilia huo wadhifa ambao una majukumu mazito kiasi hicho. Lakini la tatu, kwa maoni yangu binafsi, naweza nikawa nimekosea, lakini hili nafikiri kwamba ninaithibati. Taifa la Amerika bado kwa kiasi fulani linatawaliwa na taasubi za kiume. Iweje kwamba Kila wakati wanapopewa fursa ya kuwa na rais mwanamke wanamwangusha. Nahisi kwamba kuna taasubi za kiume. Kumbuka upande wa pili wa Republican, mwaniaji urais alikuwa mwanamume, makamu wake ni mwanamume.
Naam.
Hapa tuna hali ambapo tuna mwanamke na tuna mwanamume, na nafasi hiyo pia walipewa katika uchaguzi wa mwaka 2016. Kila wanapopewa, na pia cha kushangaza ni kwamba ni Trump amewaangusha wote wawili. Mara ya kwanza Hillary Clinton aliangushwa na huyu
Naam.
Napenda kumenyana na wanawake.
Trump, tena mara hii pia vile vile. Yeah, kwa hivyo nahisi kwamba pia inakuwa ni rahisi labda.
Ama kumenyana na wanawake ni rahisi sana kwake. Kamala hakuridhisha Wamarekani lakini alimridhisha Musamali. Kwa nini? Kwa sekunde moja alikuridhisha kwa nini?
Aliniridhisha kutokana na kwamba alionyesha uelewa. Tatizo tu langu kama mwanademokrat Mkenya ni kwamba ikifika katika hilo swala la uavyaji wa mimba pamoja na kuruhusu mahusiano ya jinsia moja, hapo kidogo msimamo wa chama kidogo unateleza.
Naam. Ndoa za jinsia.
Naam.
Aha. Na hili swala zima la yeye kukubali kwamba ameshindwa. Tukileta demokrasia hapa nchini Kenya hatujaona hilo kwa urahisi, kwa sababu marais wetu wakijitosa pale katika kinyang'anyiro, mmoja akishindwa basi kura kaibiwa. Nidhamu ambayo tunaipata kutoka Marekani kuhusiana na swala zima la kupiga kura, tuige mfano upi?
Nafikiri ni demokrasia yao imekomaa. Demokrasia ya miaka 200 na karibu 50 sasa tangu wapate uhuru. Nafikiri wamekomaa, wamepiga hatua kubwa sana kuliko Kenya. Labda tumo safarini, lakini bado tunahitaji muda. Na nafikiri ni kitu kizuri kwamba Marekani kwa sababu ya thamani zao na uwazi wao, kura inapopigwa kunakuwa na ule uwazi.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa rahisi kuamini matokeo na kukawa na nafasi ndogo ya kutoamini kama inavyofanyika katika mataifa ya Afrika.
Hawaleti tena walinda lango. Kenya tunakesha pale na masanduku yetu.
Naam. Naam, naam, unaleta form 34 sijui A, sijui unatembeza fomu halisi kuleta Nairobi.
No.
Ukitoka Turkana kuleta Nairobi form 34 A ama C whatever, inachukua muda mrefu sana. Na hapo barabarani huwezi kujua nini kitafanyika. Kwa hivyo demokrasia yao iko juu na ni wana mifumo mizuri ya kuendesha shughuli zao za kitaifa na inaaminika. Kwa hivyo inakuwa rahisi kukubali kwamba nimeshindwa kweli. Na nafikiri ni himizo kwa Wakenya na ni funzo tunafaa kujifunza kwamba tunahitaji kubadilisha vitu kadhaa katika harakati ama mchakato wetu wa kupiga kura. Mambo kama kungoja matokeo yaletwe kwa njia ya barabara, mambo kama hayo labda ni kisheria ndiyo, lakini tunazibadilisha.
Labda Kenya ukipatia asilimia, Sylvester, tumefikia wapi? Asilimia kama ngapi? Kugonga kufika ndipo. Roselyn amesema bado.
Labda Afrika, mataifa mengi ya Afrika, Kenya inachukuliwa labda mbele kidogo, tuseme tumefika 60%, tumepita nusu kidogo. Kwa hivyo tuna 40% ambayo tunahitaji kupiga ndipo tufikie labda taifa hilo la Marekani. Na ni himizo tu hapa Kenya kwamba tukishalainisha hayo mambo, huo mchakato ukawa laini, itakuwa rahisi sana Wakenya kuamini matokeo, na nafikiri hapata kuwa na hii tashwishi ama vurugu za hapa na pale kuhusu matokeo ambayo hayaaminiki.
Naam. Labda Gen Z wataleta mabadiliko. Roselyn, umekataa kabisa ukasema Kenya bado hatujafika, hatuna hiyo nidhamu ya kupiga kura na kusubiri na kukubali matokeo.
Nafikiri tuko bado mbali sana.
Si asilimia 60.
Kwanza kisheria, kikatiba.
Naam.
Katiba yetu inalingana sana na ya Amerika, lakini kwetu tuko na ile inaitwa IEBC, ile ya kusimamia uchaguzi.
Uchaguzi.
Lakini nayo kuenda Amerikani, hiyo mahali wanafanya kura iko kwa states. So hatuna mtu ambaye atakaa hapa Nairobi na kusema na ngoja kura zote zikuje tuhesabu na tuambie Wakenya nani ameshinda. Ya pili, ukiangalia katiba yetu pia, sisi kama wanahabari hatukubaliwi kutoa
Kutangaza, naam.
kutangaza ni nani ameshinda. Huko kuna kitu inaitwa exit polls. Inamaanisha kwa state wakishahesabu watapeana nayo wanahabari wataangalia, kama tuseme mfano Virginia.
Iko na electoral college 11 naye seneta wawili.
Naam.
So wakitangaza tunajua ule mwenye amechukua amepata kura 11. Naye ile imeenda kwa Senate wamepata ngapi? Wamepata 2. Sasa wanahabari wanaweza kuwa wanachukua hizi na wanaambia watu, na ndio sababu uliona Trump alijitokeza kwa sababu alikuwa anaangalia zile projections na anaona nimepata states ngapi, zile states zenye zilikuwa na kura ya juu nazipata.
Na ujasiri. Naam.
So nikiangalia naona already nimefika mahali sasa imepita ile 270 inahitajika. Lakini ukirudi Kenya tunafanya kura lakini pale kwa constituency, lakini kura ya rais lazima ikuje wapi? Ikuje Nairobi.
Nairobi.
Waseme sasa barabarani.
Barabarani kuna mambo mengi.
Haya, pili, ukiangalia venye wale wanafanya kura kwanza ni tofauti sana na sisi. Kuna ile mailing. Inamaanisha kama mimi niko hapa Kenya na nataka kupiga kura, nitaipigia hapa na niitume. Kuna wale wenye wanafanya early voting in person, yenye mimi naweza sema hiyo siku ya kupiga kura sitaki kwenda, wacha niende mapema nipige kura siku ingine. Naye kuna wale wenye watakuja sasa, ndio ile inasema paper ballot, ile physical, ile sasa unakuja unapiga na unaweka kwa mashine hiyo siku ya kupiga kura. Naye sisi yetu huku ni siku moja. Naye wale walikuwa wameanza mapema.
Mapema.
Naye hata zile systems wako nayo, ukishapiga kura yako hakuna ule atapata nafasi ya kuangalia umepigia nani kura. Lakini mimi nimekubaliwa nikishapiga kura kutoka na kuambia wananchi mimi nimepigia huyu, nimepigia huyu.
Kwa sekunde.
Hiyo haiko Kenya. Ndio sababu sasa tukijipata hivyo unapata hata mtu anaweza kuja aseme hiyo voter bribery, nikupatie pesa unipigie kura. Ukienda Amerika wale wenye wana support hao candidates utapata mahali wamesimama na mahali wanapiga kura ni mbali sana.
Haya.
Na hata hawawezi fika huko kuongea na watu kuwapigia kura.
Shikilia hiyo hoja tu Bi Roslyn. Mtazamaji, ukilinganisha ukomavu wa demokrasia Marekani na humu nchini Kenya, je, tumegonga ndipo ama bado tuko na safari? Alivyosema Sylvester ni kwamba ni 60%, kwa hivyo tumebakisha 40%.
40.
Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida hashtag ikiwa ni mduara. Lakini kwa sasa jamani, tupige tama la maji kwa sababu namuona tayari Musamali hata hajagusa maji yake. Sisi tuko karibu kumaliza, usiende mbali mtazamaji.
I'll have the usual on the rocks, double.
I'll have whatever he's having.
Real recognize real. No added sugar, no preservatives. 100% real fruit.
Amkeni bana, kamerudi! Ndio yule cheki greatness tupu. He, Royco kazuri kadogo kamerudi na bado kana donjo. Pata mchuzi halisi kwa shilingi 5 tu, available at your nearest kiosk.
Hammer, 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 hammer down prices this Black November na Carrefour. Day 8 of daily crazy offers. Massive deals, bigger discount, lower prices, unbelievable prices. Shop and save more than ever na Carrefour.
Is Dove better than ordinary soap? We're going to prove it. Take a bar of your soap and Dove. Use yours on one side, Dove on the other. The soap part feels rough. The Dove side is softer, smoother, and more radiant. With 1/4 moisturizing cream, Dove deeply nourishes for radiant skin all over. Try Dove and feel the difference.
Now, I know folks are feeling and experiencing a range of emotions right now. I get it. But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition and that we will engage in a peaceful transfer of power.
Kamala Harris hapo amesema jamani, nimekubali na nimempatia pongezi mwenzangu ambaye sasa anachukua uongozi, japokuwa alipoanza amemeza mate ya uchungu kidogo na ni kama machozi alikuwa anamlenga. Usilie jamani, msamaha, usilie, amepita. Umesema hilo haliwezi tokea Kenya, lakini Uhuru tulimuona alifanya wakati ambapo Kibaki alipompiku. Ehe, tusonge mbele jamani, kwa sababu mazungumzo ni mengi. Athari ya ushindi wa Trump kwa Kenya na Afrika ni gani?
Naam. Nafikiri kwamba Waafrika kwa ujumla tuna shaka kubwa sana na huu uongozi kutokana na kwamba mwanzo kabisa katika awamu yake ya kwanza Rais Trump alionyesha waziwazi kwamba hakuwa anapenda Afrika na mataifa ya kigeni. Ikumbukwe kwamba hajawahi kuzuru bara la Afrika. Hiyo ni ishara wazi kwamba hatupendi sisi wa Afrika. Pili, ameweka wazi katika sera zake na katika kampeni kwamba yeye sera inayomwongoza ni America First. Yaani kwa ufupi ama kinaya na siasa za Kenya ni kwamba ni sawa na kusema Kenya kwanza. Kwa hivyo ni Amerika kwanza, ni Amerika kwanza.
Ila
Kwa hivyo sisi wategemezi kutoka Afrika, sisi hapa hatuna letu.
Naam.
Hilo ni la kwanza. Na sasa ili kufafanua hilo, ina maana ya kwamba ufadhili mwingi ambao umekuwa ukitolewa na taifa la Amerika, kwa sababu ndilo dola kuu duniani, kwa mataifa ya ulimwengu wa tatu, Kenya ikiwemo. Kwa mfano, wamekuwa wakitoa msaada mkubwa sana katika sekta ya afya. Mnakumbuka juzi wakati wa ung'atuzi wa Rigathi Gachagua kulikuwa na mjadala kuhusiana na ule mkataba wa kusambazia Kenya ama ule ufadhili wa vyandarua. Lilikuwa ni suala mojawapo ambalo lilichangia katika kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua. Misaada kama hiyo sasa itaanza kukatwa. Kumbuka pia kwamba taifa la Amerika lina ushirikiano na taifa la Kenya kuhusiana na vikosi vilivyopelekwa kule Haiti ili kuenda kukabili magenge. Sasa huo ufadhili pia huenda huo utakatwa. Amerika pia imekuwa ikitoa mchango mkubwa sana katika ufadhili wa vita dhidi ya ugaidi hasa katika upembe wa Afrika, hasa hasa nazungumzia taifa la Somalia. Kwa hivyo huenda pia hilo likakatizwa. Na misaada mingi imetolewa kupitia katika mashirika yasiyo ya serikali kufadhili miradi mbalimbali hasa katika maeneo kame. Kwa hivyo huenda hapo tukapata pigo kama mataifa ya Afrika. Naam.
Lakini katika upande mmoja tukipata pigo, kuna upande wa pili Roslyn, ambao wewe umesema kwamba pia kuna faida kama mbili tatu, ni zipi kabla tujaendelea na haya ya pigo?
Frida, unajua wakati Trump ameingia na hata wenye tumekuwa tukiona, tumeona vita mingi. Kuna ile ya Ukraine na Russia, tumeona ile ya Middle East. Na unajua Trump wakati alikuwa wa kwanza, unakumbuka alikuwa anasema hatakubali vita yote duniani,
Akasema atasimamisha.
atasimamisha. Na hata amekuwa akiongea nao viongozi. Sasa tunatarajia hizo vita zitaisha, kwa sababu nakumbuka hata tukianza tulisema watu walikuwa wanaangalia Kamala Harris ni kama ni mtu joka, sio mtu serious. Lakini ukiangalia Trump ni mtu wakati alikuwa akitamka kitu watu wanamuogopa juu hamjui atafanya nini msipofuata ile chenye amesema. So mi kwa hiyo naona ni kama akiingia tunaweza pata dunia ile haina vita. Na wale
Lakini kuna dukuduku pale Roslyn, kwa sababu amekuwa pia na urafiki wa karibu na hawa marais wa haya mataifa, na kuna wale ambao wanauliza, je, atamaliza kweli? Yeye na Putin ni marafiki sana, atamaliza ama ataegemea upande mmoja?
Sera zake alikuwa amesema anataka amani. So watu wa Amerika na dunia nzima watakuwa naangalia ataendeleza hiyo ama ataacha hizi vita ziendelee. Ukiangalia kama hii uongozi wa Joe Biden, wamekuwa na mkutano mingi, wameongea hata na Prime Minister Israel, wameongea na President ya Ukraine, lakini wanamalizia tu pale mkutano, wanasema hii ndio msimamo wetu, lakini hakuna mtu anafanya nini, Anafanya kazi.
Naam. Anafanya kazi.
Naye ya pili, unajua Democrats ni watu wa democracy, human rights and abuses. Ikifika kwa Trump utapata ndio Republicans wamesimamia hiyo, lakini yeye hata kuja akuambie fanya namna hii. Atasema sisi kama Amerika tumesimamia hii na nyinyi kama nchi zenyu naye mshughulikie. Unaona? So hiyo tena inarudisha hiki tunaona kama Wakenya wamekuwa wakisema Serikali ya Amerika imeingia sana siasa ya Kenya.
Kenya.
Na unajua kidemokrasia inatakana na diplomacy inatakana hata kama kuna nchi geni inaingia, lakini sovereignty ya hiyo nchi lazima iheshimike.
Naam.
Sasa hizo ndio vitu ukiangalia watu wanasema tumefurahi kwa sababu kuna zile vitu hatukufurahia. Nikimalizia ni maneno ya jinsia na hata ile ya abortion.
Wavaji mimi.
Hizo ni vitu kama wale Christians, kuna watu hawajakubaliana na vitu kama hizo. Na ndio sababu hata uliona MP wa Homa Bay Kaluma alikuwa anasema nimefurahi sana kwa sababu hata mimi ile sheria nilikuwa nimeleta bungeni, naye najua sasa kuna hule mtu pia tunaongea naye lugha moja.
Naam.
Kwa sababu alikuwa anasema kwa Biblia hakuna mahali inasemekana ukizaliwa mwanamke unaweza sema mimi kesho mimi nataka na ukubaliwe, kwa sababu ni demokrasia.
Kesho unasema mimi ni Karanja, alafu mimi Karanja sasa na Sylvester nampenda.
Hapo hapo usisahau kwamba pia taifa la Uganda
Yeah.
Naam.
walinyimwa msaada
Yeah.
Kabisa.
kutokana na kwamba walipinga mahusiano ya jinsia moja. Nafikiri kwamba mwenye raha mwingine ni Museveni. Naam.
Sylvester, kabla sijakuja kwako, tukiangalia hilo swala zima la athari haswa kwa Afrika na Kenya, tukirudi nyumba tu kisengere nyuma, tunaona kwamba utawala wa Fidel Castro alikuwa umechukiana sana na zile serikali za Marekani, na tukamwona pia Obama alijaribu sana kuleta ule uhusiano na Cuba, lakini wakati Trump alipoingia mwaka 2016 akakatiza, akasema hataki, na vile vita vilikuwa ni vita vikali kwa miaka 40, vita baridi sana.
Naam. Naam.
Je, tumeona uhusiano wa Rais William Ruto na Biden. Sasa Trump amejitosa, ameingia.
Naam. Naam.
Ruto ashikwe na wasiwasi?
Naam.
Afrika kidogo tushikwe na wasiwasi?
Naam. Wanasema mgala muwe na haki mpe.
Haki yake mpe.
Trump alivyosema Roslyn kwamba sera zake na Republicans kwa pamoja zinajaribu kujitenga na kuingilia mamlaka ama uhuru wa nchi nyingine. Wanawaachieni siasa yenu, mjaribu kuipiga mnavyojua. Kinyume na Democrats ambao walikuwa wamejaribu kulikuwepo na dalili kwamba wanaingilia utawala wa Kenya, labda kwa kiwango fulani walikuwa wanataka pia kutumia Kenya kutawala Afrika na mataifa ya labda Afrika Mashariki. Na kwa hivyo utakuta kwamba labda iwapo huu ulikuwa mpango, basi Rais William Ruto ni pigo kwake. Hilo ni pigo kwake kwa sababu huenda Trump ama kuna dalili kubwa kwamba atakatiza uhusiano wa aina hiyo. Kwa hivyo tutajitetea sisi wenyewe.
Tukimalizia, kwa sababu naambiwa tuko na dakika moja na kuna swali hatujalizungumzia.
Naam. Naam. Uchumi, kiuchumi nafikiri ni kwamba tutaumia.
Naam.
Maanake Amerika imekuwa ikifadhili mashirika mengi sana ya kijamii humu nchini na pesa zimekuwa zikija kwa kweli, labda huwezi kuziona moja kwa moja, lakini zipo zinakuja na watu wengi tu wanapata ajira na riziki zao kutokana na ufadhili. Kwa hivyo nina hakika kwamba labda kiuchumi tutaumia kama Kenya.
Haya. Naam. Kwa sekunde moja kila mmoja, mwaka 2027 jamani, tuige lipi sisi kama Kenya kutoka Marekani?
Binafsi nimependezwa na ukomavu wa siasa za Amerika na hasa hasa mfumo wao wa uchaguzi, upigaji kura pamoja na ujumuishaji wa kura. Kura zilipigwa na ilipofika usiku wa manane tayari walikuwa wanajua matokeo. Kwa hivyo ina maana kwamba wanaamini mfumo wao wa uchaguzi. Kwa hivyo wapo tutakuwa na imani na mfumo wetu na tujiepushe na vishawishi vya kuingilia mchakato wa upigaji wa kura pamoja na wizi wa kura. Nafikiri kwamba itakuwa bora zaidi kwa mustakabali wa taifa.
Wanahabari, jinsi ya kuonyesha swala zima la uchaguzi, tuige lipi?
Nafikiri wanahabari lazima warudi kwa drawing board, wajiulize tuko wapi, kwa sababu naona Trump alikuwa ameenda kwa platform ya X na hizo zingine alikuwa ameenda social media, kwa sababu alikuwa anasema zile nyumba za habari hazikuwa zinaegemea upande wake.
Naam.
Naye hata wale pollsters pia unakumbuka hata siku ya mwisho bado walikuwa nasema Kamala Harris atafanya nini, atachaguliwa. Lakini tukiona baada ya uchaguzi margin imekuwa kubwa sana. So sio kitu ati ni kama hawakujua, ni kama waliamua tu wacha tuambie wananchi hivi ndio Kura itaenda. Lakini mwisho nikimalizia, mi nasema Kenya ikitaka naye 2027 tukuwe na uchaguzi mzuri, naye turudi kwa ile ripoti ya Kriegler, tuangalie Kriegler alisema nini.
Naam.
Ya pili, lazima tukuwe na IEBC, kama sio hii mwaka lazima ikuwe mwaka inakuja, na tufanye staggered elections so that sio kura zote sita zinapigwa siku moja.
Haya jamani, kumbukeni pia tuko na msemo wa siku, lakini mtazamaji amekuwa ni Steve Musamali, mhariri wa Kiswahili Taifa Leo, Sylvester Mukele pia vile vile mhariri wa Taifa Leo, na Bi Roslyn Obala, mhariri mpangaji wa maswala ya siasa. Nami siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika kuku mgeni leo nimejitosa ndani ya mduara. Tukimalizia kabisa, kuna msemo wa siku, baniani mbaya kiatu chake dawa. Trump ameonekana kuwa mpyaro, anaozungumza tu maneno yake, lakini je, unahisi kiatu chake itakuwa dawa?
Naam.
Kwa sekunde moja, Sylvester.
Kitakuwa dawa kwa kiasi fulani, lakini kwa kiasi kikubwa labda si dawa kwa Afrika sa na Kenya. Kwa Afrika sana Kenya labda huenda isiwe dawa.
Ah, jamani.
Kwa mpira ni sawa kwa
Lakini
Lakini yeye ni baniani
Ni baniani na kiatu chake dawa kwa Waamerika.
kwa Amerika.
Kwa Waamerika na.
Haya basi, mtazamaji wangu, sina la ziada kufikia hapo. Niruhusu tuweke kijiti ndani ya mduara. Wao mnamaliza vipi? Tumeanza hivi, kwa hivyo kumaliza ni vipi? Ama ni kusema mduara imetamatika?
Agonga meza tu.
Kwa heri kwa sasa, usiku mwanana.